Nabii Yeremia anavyosema analaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, haina maana kwamba mwanadamu ni mbaya, bali mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Kama unataka kuwa na tegemezi imara, hutegemei kile ambacho ni dhaifu, kile ambacho kiko kwa muda mfupi na kinatoweka. Pamoja sambamba na wanadamu na vitu vile vile tulizokuwa navyo, utajiri, mali, fahari, madaraka, hayo yote ni vitu dhaifu, vipo, vinapita na vinaisha. Kwa hiyo kama ukitegemea vile vitu ambavyo vinaisha, ukaweka maisha yako kwa vitu vinavyoisha, basi na maisha yako yakifikia mwisho yanaisha. Kumtegemea Mungu ni kwamba Mungu ndio tegemezi kubwa, ndio unakuwa na uhakika wa maisha yako ya hapa na ya baadaye, kwa maana Mungu ndio chanzo cha maisha hayo, Mungu ndio tegemezi la maisha hayo, na Mungu ndio anakusindikiza katika kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo hapo ni hekima tu ya kujua kwamba nisitegemee kiumbe ambacho kimeumbwa. Ni vyema zaidi kumtegemea muumbaji aliyemuumba huyo kiumbe. Tuombe Mungu basi tusitegemee nafsi zetu, tusitegemee pesa zetu, fahari zetu na madaraka yetu, bali tumtegemee Mungu katika yote. Hadithi ya Lazaro, Lazaro ana jina, tajiri hana jina. Huyu tajiri ni mtu ambaye ana utajiri wake, anategemea vitu vyake, amefanya kazi, ametafuta pesa, ametajirika, anaenjoy jasho lake. Ukifikiria kwa makini unasema huyu tajiri alifanya kosa gani? Hata katika hadithi inasema kwamba tajiri alipewa mazuri na maskini alipewa mabaya. Sasa kwa nini kama aliyefanya hivyo, aliyewapa mabaya, aliyewapa mazuri, hao watu wawili ndio alaumiwe? Kwa nini tajiri analaumiwa wakati amepewa mema na huyu amepewa mabaya? Mungu anatoa mema, anatoa mazuri na mabaya kwa wanadamu, ili wale waliopata mazuri wawasaidie wenzao, wawasaidie wale ambao wamepata vibaya. Kwa vile vyote ambavyo Mungu ametukirimia, ametukirimia kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya wengine wenye shida. Kwa hiyo tunaona hapa huyu maskini kwa vile hakuwa na tegemezi lolote, hali yake mwenyewe ilimfanya amtegemee Mungu. Na anapomtegemea Mungu, basi Mungu amekuwa chanzo cha maisha yake baada ya mwisho wa maisha hayo. Tafsiri nyingine ni kwamba kwa vile yule maskini alikuwa anakaa chini, amelala chini pale, mnyama mbwa ndio anayemjali, analamba vidonda vyake, mwanadamu mwenzake hamjali. Na kwa vile alikuwa yuko chini na tajiri yuko juu, huyu maskini alikuwa kila wakati anamwangalia kwa juu yule tajiri kama atampa chochote. Na kwa vile tajiri hakumpa chochote, tajiri hala hakumwangalia, alikuwa anaangalia tu nafsi yake, basi macho yake ya yule maskini ikabidi yamwendee Mungu. Amekosa msaada wa mwanadamu, mwanadamu hamjali, basi atakayemjali ndiyo Mungu peke yake. Kwa hiyo macho yake akawa anamwendekea Mungu, akawa na direct kwa Mungu, na alivyokufa basi akamwendea Mungu ambaye yuko juu. Huyu tajiri alikuwa anaangalia tumbo lake hapa kushiba na nini, anaangalia nafsi yake ya chini ya kimwili, na ndivyo alivyokufa, basi akaenda chini akazikwa. Ndugu zangu, ukiwa tajiri na mali zote, lakini una hekima kwamba haya mali nayatumia, lakini yanapita, na mali yatapita, na maisha yangu yatapita, basi kumtegemea Mungu kwa ukamilifu. Na ukiwa unamtegemea Mungu hautang'ang'ana na vitu. Hautang'ang'ana na vitu, hautang'ang'ana na mali. Kama mali unazo utazitumia na utaziachia ziende kwa watu wengine wenye shida.